Mtu mmoja, mtu mmoja anatosha kumsimamisha shetani kwenye familia nzima.
One person is enough to stop the devil in the whole family. One person. Kabla ya maombi, haki. Mwambie mwenzako, tafuta sana kusimama kama mwenye haki wa Mungu. Hiyo tu. Mungu anakutafuta mwenyewe. Anasema lakini tangu sasa wao wanaomwabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Maana watu wa aina hiyo ndio ambao Baba yangu wa mbinguni anafanya nini? Anawatafuta. Baada ya leo nimekuja kwa kuwa umenisikia. Usingenisikia nisingeweza kuja hapa. Lakini kuna kitu kimefanyika, umekiandaa, nimekuja kukichukua kwa kuwa umenisikia. Piga Yesu makofi tena. Basi kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Okay, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Petro wa kwanza 3.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake wasikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Twende Nyakati wa pili sura ya 16:9.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Rudia tena.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
Tusome nyuma yake. Kwa maana
Kwa maana macho ya Bwana kimbia kimbia duniani mote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Amen. Mungu anasikia maombi, haja, mahitaji, vilio vya watu kupitia njia nyingi sana. Mungu ana njia nyingi sana, na Mungu ana utaratibu wake katika kutenda kwake, kusikia kwake na kufanya kwake. Hafanyi tu kama ambavyo tunafikiri angeweza kufanya vyovyote. Ana njia zake ambazo anazitumia, ambazo anasema kwamba njia zake ziko juu sana kuliko za kwetu sisi, na mawazo yake yako juu sana kuliko ya kwetu. Moja kati ya njia ya Mungu kusikia watu wake ili awatendee na awatoe kwenye uharibifu, moja kati ya mambo yanayomvutia Mungu kuja kwenye eneo la tukio ili aonekane pale, awepo, ni kitu kinachoitwa maombi ya mwenye haki. Sema maombi ya mwenye haki. Kule kuwa tuna haki kabla hujaomba kuna mvuta Mungu, kuna mkaribisha na kumwalika Mungu awepo kwenye eneo la tukio ili ajibu, ili aonekane, ili adhihirike. Nyakati tuliyoisoma 16:9 wa pili anasema macho ya Mungu yanakimbia, yanakimbia kimbia ulimwengu mzima, kila mahali. Yanakimbia akifanya nini? Akiwatafuta watu ambao mioyo yao imemuelekea yeye. Hawajaomba bado, hawa wapo tu duniani, lakini ni wenye haki. Macho yake yanapita kwa kasi dunia nzima, halafu yanarudi tena, halafu yanaenda na kurudi tena. Maana anasema yanakimbia kimbia.
Jionyeshe kuwa mwenye nguvu. Mwambie mwenzako, kabla ya maombi haki husimama katika ulimwengu wa kiroho. Ukisimama kwenye eneo la haki katika ulimwengu wa kiroho, tayari Mungu yuko hapo. Daudi anasema elfu wajapoanguka mkono wangu wa kuume na 10,000 ubavuni pangu, ubaya hautanikaribia. Kinachomuokoa ni nini? Ni kile anachokisema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu nina uhakika, sina wasiwasi, ninajua ushirika wangu na Mungu sio wa mashaka mashaka. Ninajua niliye naye, ninajua ninayemtumikia, ninajua Mungu aliyeniita, ninajua Mungu niliyemwabudu, ninajua nimesimama eneo la haki katika ulimwengu wa kiroho, na damu yake ikanisafisha na Roho yake akanifanya kuwa wake. Kwa sababu hiyo tu, shetani amewekewa kigogo asiteremke kuelekea kwako. Sema haki. Tuanze kwanza na nyakati. Macho ya Mungu. Mungu wa ajabu, eh? Sema macho ya Mungu yanamtafuta mtu kama mimi niliyeamini, niliyetakaswa, niliyempokea, ninayemuishi, ili ajionyeshe kwa watu kwamba ana nguvu kupitia mimi. Kabla sijaomba, kule kuwa mwenye haki. Jiwe na dhahabu vikitupwa motoni, dhahabu inajua kwamba ninasafishwa. Kwa nini? Lina vinasaba vya kutokuharibika. Dhahabu haiombi kwamba sasa huu moto utaniunguza, jamani niokoeni, nisaidieni. Haki. Sema kusimama mahali pa mwenye haki. Anasemaje? Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa mshahara, kwa biashara, kwa duka, kwa marafiki, kwa ndugu, kwa msaada, kwa mkopo. Mwenye haki wangu nimempa ATM inaitwa imani. Mwenye haki wangu nimempa checkbook inaitwa imani. Mwenye haki wangu nimempa access, nimempa ufunguo wa kuingia kusikoingilika kwa kutumia ufunguo wa imani. Mwenye haki wangu nimempa nafasi. Utaamini, lakini ni ubatili mtupu. Utategemea, lakini hakuna kitakachozaliwa, kwa sababu haki ni uraia halisi wa ufalme. Ukiguswa, serikali inajua raia wake ameguswa. Kuna mataifa yanayothamini raia wao sana, kwa kiwango ambacho hata akienda nchi fulani akatendwa mabaya, rais wa nchi hiyo anajua ameguswa Marekani, mtaniletea matatizo, mfungulieni jamani, mwachieni arudi. Taliban ile mwezi mmoja uliopita wakati wanatoa watu waliambia msije mkagusa raia wa Marekani. Biden anawaambia mkiwagusa kitakachotokea hamtakaa msahau maisha yenu yote. Sasa watu wako getini wanaingia airport wamekanyagana. Mtu mmoja wa bomu la kujilipua mhanga akajilipua mhanga na wakauawa askari wa Marekani 12, Na wale Taliban ni wakorofi, wanaua watu, wanaangamiza, wanafanya wanachokitaka. Lakini waliposikia wameuawa watu gani, anasema hatujaua wa Afghanistan peke yao. Kuna askari 12 wa Marekani wameuawa, wakakimbia kwenye television na Kiingereza kikatoka siku hiyo. Samahani, samahani, sio sisi tuliofanya nini, sio sisi tuliomuua. Tunajua ni kundi fulani la kigaidi, tutawapeleka mpaka hapo nje, mwende mkawachukue, sio chonde chonde. Je, familia zilikuwa zimeshalalamika kwamba watu wao wameuawa? Hapana. Haki ya uraia tu wa nchi yao ikafanya watu wakimbizane huku na huko, kwa sababu ni mtu wa aina gani? Am I having a church in this place? Nuhu hakuomba wokovu ili asiangamie, lakini Mungu alipoangalia akasema nitaangamiza wote, ni kweli, lakini huyu ni mwenye haki, huyu ana mkataba, huyu ana vibali, makaratasi yake yametimia, anatembea katika kweli yake, anaishika lililo langu, anatembea kwenye njia zangu, anaongea ninayoongea mimi, anawaza niyawazayo mimi, anatenda nitendavyo mimi. Nitaangamizaje pamoja na huyu? Nuhu hajui dunia inaenda kuangamizwa, wala hajafanya maombi asiangamie. Kabla ya maombi, haki. Mwambie mwenzako, tafuta sana kusimama kama mwenye haki wa Mungu. Hiyo tu. Mungu anakutafuta mwenyewe. Anasema lakini tangu sasa wao wanaomwabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Maana watu wa aina hiyo ndio ambao Baba yangu wa mbinguni anafanya nini? Anawatafuta. Yaani Mungu, wewe unatafuta Mungu, lakini ukiwa mwenye haki unamwabudu Mungu badala ya wewe kumtafuta yeye. Yeye Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaanza kukutafuta wewe. Ukiwa kazini anatafuta mambo yako ya kazini. Ukiwa ofisini anatafuta mambo yako ya ofisi. Ukiwa kwenye biashara anatafuta mambo yako pale. Sema haki mpaka mifupani, mpaka kwenye damu, mpaka bahari nisipopatambua panaponihusu, haki yangu iseme. Oh Jesus. Oh Jesus. Ibrahimu anamuuliza Mungu, ni kweli umeniambia unaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini na mimi nina swali. Sio maombi. Nina nini? Nina swali. Ukikuta kwenye huo mji kuna wenye haki 100, utaangamiza mji? Mungu akasema sitafanya nini? Akamuuliza, je, 50? Sitaangamiza. Akatelemka mpaka wangapi? Sema haki. Biblia inasemaje kuhusu haki? Anasema haki huinua taifa. Sio, yani kabla ya maombi, tunaenda kwenye maombi ya mwenye haki, lakini tuangalie kwanza tu haki inachofanya. Mwambie mwenzako, tafuta kwa bidii kusimama kwenye njia za haki. Hicho peke yake kina ushindi wa ajabu sana. Unakimbizana na maombi wakati hauko kwenye haki. Muulize mwenzako uko upande gani? Haki ya Mungu. Haki inainua. Achana na wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni mdogo sana kwenye haki. Utainuliwa mpaka ushangae. Taifa zima linanyanyuliwa juu kwa sababu ya haki. Sema haki. Sema haki. Sema haki ya Mungu kuanzia leo ndio fungu langu. Haki ya Mungu ni nini?
Muulize mwenzako, haki ya Mungu ni nini? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Righteousness. Haki ya Mungu ni nini? Je, ni kitu ambacho Mungu anakichukua na kupa? Haki ya Mungu ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakichukua. Yesu amemtuma Yesu msalabani afe kwa ajili yetu. Lakini ni wewe mwenye kiu ndio unayeambiwa uje ufanye nini? Uje unywe. Kwa nini ninyi wachungaji hamwendi tu kwenye mahospitali huko? Kama mna nguvu sana muombee kila mtu hospitalini ile hospitali nzima wapone. Mwenye kiu aje anywe. Huduma ya maombezi na huduma ya mahospitalini ipo na tunaifanya na ni nzuri kuifanya. Lakini kanuni inasema mwenye haki, mwenye kiu aje afanye nini? Na aliyelemewa na mzigo huko huko aliko, mtamfuata? Aje atafanya nini? Haki ya Mungu ni kumtendea Mungu iliyostahiki yake katika maisha yako binafsi, katika shughuli zako, katika nyumba yako, katika familia yako, kumtendea Mungu kinachomstahili. Ameniumba, ameniokoa, amenibariki, ninamtendea nini? Nimrudishie nini Bwana? Daudi anasema kwa wingi wa wema na ukarimu wake alionitendea. Haki ya Mungu ni njia za Mungu. Haki ya Mungu ni njia za Mungu. Haki ya Mungu ni kuenenda nuruni, ni kutembea katika mwangaza. Haki ya Mungu ni neema ya Mungu iliyo kubwa kuliko zote, neema ya wokovu. Mtu mwenye haki maana yake yeye ana kibali cha kuingia mahali ambapo wengine hawaruhusiwi kuingia. Kwa nini? Yeye akifika ana haki ya kuingia, ni nyumbani kwao, ana haki ya kujibiwa. Mwenye mali, mbingu na nchi vyote ni mali yake, ana haki ya kuchukua urithi. Mwenye haki ni mzao wa Ibrahimu, ambao kwa imani wote waliomwamini Kristo ni wazao wa Ibrahimu, ambao wao watajibarikia kwa baraka alizopewa Ibrahimu. Sio watabarikiwa, watajibarikia. Ndio Mungu alivyomwambia Ibrahimu, na mataifa yote watafanya nini? Watajibarikia. Haki ni agano na ahadi, ni kutembea katika agano na ahadi za Mungu. Am I having a church in this place? Am I having a people in this place? Kutembea katika haki ni kutembea katika agano la Mungu na ahadi za Mungu. Kutembea katika haki ni kutembea katika maelekezo ya kiungu. Nikwambia mwanadamu, sisi tulipopewa Biblia tukaita Torati, si ndio eh? Zile amri 10 za Mungu tukaziita amri 10 za Mungu. Lakini Mungu alimpa Musa kitu kinachoitwa Torati ama Torah. Torah ni neno tu la kawaida la matumizi ya kawaida ambalo linatumika kila mahali, maofisini, nyumbani na kila mahali kwa Wayahudi. Torah sio amri, kwa sababu mwanadamu ni mgumu, amepewa maelekezo, ila yeye anaona ni nini? Ni amri.
Lakini Torah maana yake instructions, maelekezo. Hataki kukuumiza. Sio kwamba amekuwekea amri ili akutawale. Amekuwekea njia akikwambia ukipita hapa utakutana na hiki, utakutana na hiki, utakutana na hiki, utakutana na hiki hapo njiani. Ukipita njia yako usipokutana navyo usije ukalalamika. Kwa nimekuwekea hizi kwa sababu huko unakoenda, huko njiani nimedondosha vitu. Anasema mkiyashika haya ninayowaambia kwa bidii tena mkayafanya, ndipo baraka hizi zote. Ni instruction njiani, nimeachia vitu. Ukipita kwenye hiyo njia utakutana navyo. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Sijui kama naongea na mtu fulani hapa. Sema mwenye haki. Sema mwenye haki. Sema mwenye haki. Ni mtu anayetembea kwenye njia ambayo Mungu ameiandaa na ameitengeneza, ambayo ndani yake ina vitu. Wale mababa wanalalamika jangwani, umetuleta mahali hapa, pana njaa, hakuna chakula, hakuna maji, pana kiu, bora ungetuacha Misri. Agano la Mungu halikuwa nyikani. Agano la Mungu lilikuwa wapi? Kanaani. Lakini wao waliamua kukawia wenyewe. Na kila walipotoka kwenye ile njia ya haki kwenye ulimwengu wa kiroho, ile nguzo iliyokuwa inawaongoza kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi ikasimama kwamba hamwezi mkatembea na kuona matokeo mwilini wakati rohoni njia mmepotea njia. Mtakapoingia katika hiyo nchi inayowapeleka, hiyo sio nchi tu ya kimwili, ni nchi ya kimwili lakini inatawaliwa na inaongozwa na baraka zake zinapatikana rohoni. Kwa hiyo msije mkaingia mwilini wakati rohoni hamjaingia bado, hamtapata. Oh, am I having somebody in this place? Kwa hiyo kila walipo miss njia, maana neno dhambi, sin, maana yake ni missing. Umeelewa eh? Yaani ni nini? Kumiss, yani ni kukosa, ni kukosa. Yani kama ulikuwa ulenge pale, halafu baada ya kulenga pale ukalenga pale, ni miss. Sasa anayewaongoza anajua mkipita hapa, kila mnapokanyaga kuna manufaa yake kwenye njia hiyo. Sasa mmeimiss ile njia, lakini bado mnataka muendelee. Wingu linasimama. Mtengeneze kwanza mambo yenu, mrudi kwenye njia, mkumbuke wapi mlianguka, muende mkatubu, muende mkarudi kwenye njia kuu. Sasa bwana, hapa nimepotea, tulikuwa spidi sana, sasa tunataka kutokea huku, hakuna njia yoyote. Bwana, hakuna njia, lazima urudi mpaka keep left. Sasa bwana, mimi sirudi keep left. Keep left sijui round about, ukifika pale unachukua njia inayopandisha huku. Niambie, kwani huku huku siwezi kutokea Moshi? Haiwezekani bwana. Inawezekana, wewe sio mgeni. Hata ukiuliza watu 20, kama hakuna njia ya kwenda unapoenda, rudi ukatubu.
Power. Oh yes.
And having somebody in this place.
Yes.
Mwambie mwenzako kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea njiani.
Na vitu ambavyo Mungu amekuwekea njiani.
Ukipotea njia, usilazimishe kwa maombi. Mwenye haki, maombi ya mwenye haki, maombi ya mtu aliyesimama ndani ya haki yanafaa sana.
Power.
Usilazimishie huko, hii itafanikiwa tu kwa moto na nguvu. Ninapambana kwenye ulimwengu wa kiroho. Utafunga mpaka uchakae. Rudi kwenye njia. Sema haki.
Haki.
Yakobo anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Yanafaa aombapo kwa namna gani? Kwa bidii. Kabla hujaomba, Jiulize umesimama wapi? Mungu anasikia maombi ya mwenye haki. Kabla hujaomba jiulize. Anasema tuambie, anasema ninyi mnajua ya kwamba Mungu hamsikii mwenye dhambi. Kipofu yule akizungumza na Mafarisayo, si ndio? Mnajua iko wazi, Mungu hamsikii mwenye dhambi. Unataka mbingu zako zifunguke, kilio chako kisikike, Mungu asikie, mambo yatokee, mambo yafanyike.
Oh yes.
Simama kwenye haki ya Mungu.
Power. I receive it.
Taifa lako litainuliwa, wewe mwenyewe utanyanyuka, hautaangamia.
Receive.
Malaika wale waliingia Sodoma wakatafuta nyumba ya Lutu iko wapi?
Power.
Mungu ameghairi, anasema, si ndio? Kwamba nimeghairi, kwamba nimemfanya mwanadamu. Sura ya 6 kitabu cha Mwanzo. Kwa sababu yeye nitamfutilia kwenye uso wa nchi. Lakini kwa sababu ya mwenye haki mmoja aitwaye Nuhu, ng'ombe wakaokolewa, ngamia wakaokolewa, punda wakaokolewa, hata panya wakaokolewa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu alikuwa amemalizana na habari ya mwanadamu. Righteousness. Sema haki.
Haki.
Mwenye haki ni mtu ambaye anatembea na ahadi za Mungu. Akifika dirishani anaonyesha vitambulisho vyake kwamba Bwana umesema nikikaa ndani yako. Bwana umesema nikikujaribu kwa njia hii. Bwana umesema nikishika neno lako. Bwana umesema nikitembea katika njia zako. Bwana umesema nikifanya hivi, nimekuja. Cheki inasainiwa. Malaika wanatolewa, wanaambia jamani, kuna mtu hapa, kilio chake kisije kikasikika tena. Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Mungu, mimi ni mdudu. Mimi ni mdudu tu. Mungu, moyo wa mwanadamu ni mchafu tu, hata hawa wanaojifanya ni wasafi. Hayo ni maombi ya mtu ambaye anataka kuendelea kukaa nje ya haki, lakini apate vya wenye haki. Simama mbele za Mungu, uambie Mungu, nifanye kuwa mwenye haki, niishi ndani ya haki, nitembee katika haki, nitende mambo yangu yote katika haki, ninene katika haki, niguse katika haki, nisimame kama mwenye haki.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo tu utaingia ofisini kwangu na kujionyesha mwenye nguvu. Kwa hiyo tu utaingia nyumbani kwangu na kujionyesha mwenye nguvu. Kwa hiyo tu utaingia kwenye afya yangu na kujionyesha mwenye nguvu. Kwa hiyo tu utaingia kwenye kazi zangu, utaingia kwenye mambo yangu, utaingia kwenye huduma yangu, na utaingia kwenye karama yangu, utaingia kwenye maisha yangu, utaingia kwenye kipawa changu na kujionyesha kwamba wewe una nguvu.
Power. I receive.
Mwambie mwenzako, jiwe kubwa na lenye nguvu la Daudi aliyomshindia Goliati ni haki ya kiagano.
Power. Oh yes.
Akasema, siji kwako kama ulivyokuja kwangu. Wewe umekuja kwangu kwa damu na nyama, kwa upanga na fumo. Mimi nakujia kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli uliyoyatukana.
Oh yes.
Ile uliyoyatukana, amemgombanisha Goliati na Mungu.
Power.
Mwambie mwenzako, mgombanishe Goliati wako na Mungu kwa kusimama eneo la haki.
Akasema sisi tunatetemeka, tuna hofu na kuogopa jina hilo, halafu wewe umetukana majeshi ya Mungu aliye hai, huogopi? Mungu akasema nani huyo? Asema mzee ni huyu hapa, jitu kubwa limesimama mbele yangu, limenyilia na upanga na fimbo. Mimi sina upanga wala sina fimbo, lakini nimemjia Baba kwa jina. Huku ameshika mawe, lakini huku ana kioski, huku ana kaduka, huku ana kabiashara. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Na kitu kinamwambia Mungu, lakini sitafanikiwa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki kwa jina lako. Huku ameficha mawe nyuma namna hii. Anamwambia sio haya mawe yatakayomshinda, utayatumia tu, lakini kitakachomwangusha ni makosa ya kugusa wenye haki. Sema kuanzia leo ninasimama katika nchi ya haki, nitaenenda katika nchi ya haki, nitatenda katika haki, maombi yangu yatakuwa deni kwa Mungu. Yaani nafika mahali Mungu anatokea kwenye maombi na kusema acheni kuendelea kuomba. Mwambie wenzako, nafika mahali Mungu anatokea anasema acha kuendelea kuomba, maana unazidi kuongeza deni. Anamwambia msinililie mimi. Ni kweli msilie tena. Waambie wana wa Israeli, sio muda wa maombi, waambie waendelee mbele. Wamisri mnaowaona hamtawaona. Kuna kitu cha ajabu sana ndani ya ushirika wa watu wenye Mungu. Yesu anasema kwenye ile Yohana 17, anasema kwamba uwafanye wawe wamoja, wawe umoja kama vile mimi na wewe tulivyo umoja, ili ulimwengu upate kujua hakika ya kuwa ulinituma. Yaani kuna kitu kitakachotokea wakiwa wamoja ambacho ulimwengu mzima utakiona na utaamini kwamba Yesu alitumwa na Mungu. Unaweza kuomba maombi ya peke yako, unaweza kufanya ibada za peke yako, ni za muhimu, tena muhimu sana, lakini kuna kitu cha ziada kinachoongezeka. Mwambie wenzako, kuna kitu cha ziada kinachoongezeka wanapokuwepo wawili au watatu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sio ikiwa mtu wangu. Yaani hapa anasisitiza kuna kitu cha pekee kitaongezeka, kitatokea ikiwa watu. Mwambie mwenzako namba. Mwambie mwenzako namba kwenye ulimwengu wa kiroho. Hesabu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa nini wawili au watatu wakusanyike? Kwa nini ikiwa watu wangu? Hapa azungumzi na mtu mmoja. Maandiko anasema Herode alipokwisha kumkamata Yakobo na kumuua, na alipoona ya kuwa Wayahudi wamefurahishwa na jambo hilo, akaendelea kumkamata nani? Kamkamata na Petro. Je, Yakobo hakuomba asiangamie? Binadamu lazima aliomba. Lakini Petro alipoona ndugu wa damu wa kuzaliwa mwilini wa Yesu, Yakobo, ameuawa, akasema sijisumbue. Anaamkia asubuhi kunyongwa, alikuwa amelala usingizi. Ila yule mtu ana nguvu sana. Kesho anafanya nini? Anauawa.
Amelala usingizi mpaka anapigwa na malaika ubavu. Amka. Wakati wewe una marejesho ya kikoba. Una wiki hujalala. Huyu mtu ana imani isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini? Pointi ile ya kwanza, alikuwa anajua amesimama kwenye ufalme gani na kwenye upande gani. Lakini kanisa likasema sasa sio wakati wa Petro kuhangaika na hili swala. Hili tunalichukua sisi wenyewe kwenye mikono yetu wenyewe, sio Petro tena. Kanisa likakutana kwenye nyumba ya mpendwa mmoja, wakaanza karaka koskaya bara rembreke koyodaba. Kama yeye amekubali kufa, sisi kanisa tumekataa. Hata kufa ataishi, aje afanye utumishi, aje afanye kazi yako, aje aeneze injili yako. Majibu yanajibiwa kinyume na matarajio ya Petro. Anasubiri kuuawa asubuhi. Malaika wanasema kuna watu huku wamekusanyika wanaomba. Naona kelele mbinguni hapakaliki. Chonde chonde, kimbia uende kwenye nyumba ya mtu fulani, ili hao watu wasiendelee kufanya nini? Kudai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Sema katika jina la Yesu. Keti kidogo, sema katika jina la Yesu. Umoja na ushirika katika madhabahu haya uende ukalete majibu na matokeo hata nisiyoyaweza na siyoyatarajia. Nitolewe mahali nilipokwamishwa, nilipofungwa, nilipowekwa katika jina la Yesu. The prayer of the church. It was not Peter's prayer. Mwambie mwenzako kuna wakati unafika maombi ya kanisa yanakuokoa. Mungu ana miundombinu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Yona anaenda anatabiri, Ninawi utaangamizwa baada ya siku 40. Watu wanashikamana kwa umoja. Wanasema tumeambiwa tutaangamia. Watu wakashikamana kwa umoja. Wakasema twendeni huko kwa Mungu, tumwambie tumekosa, tumetenda dhambi. Ni Ninawi, Iraki. Walienda waliomba kwa sala gani, kwa dua gani, kwa Mungu gani? Lakini wakajikuta wamebahatika, walipotubu wakajikuta wamebahatika kudondokea kwenye barabara ya haki. Haki ni nini? Ni malaika aharibuye, auaye, aangamizaye, anapita kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama, wa viumbe vyote vilivyo hai juu ya uso wa Misri. Lakini anafika mlangoni, anakutana na haki. Huwezi kusema mimi ni Mwebrania kwa hiyo sitaweka damu ya mnyama, nitasave. Hautasave. Mwambie mwenzako hautasave bila damu. Anasema yule anayeruka kuangamiza alipofika mlangoni na kuona damu katika miimo ya milango, hakuangamiza katika nyumba hiyo. Kwa hiyo kama kulikuwa na Misri ambaye angekuwa mnyenyekevu akasema, jamani, mnafanya nini? Mbona nyumba zenu zimependeza? Hebu na mimi nipe kidogo ile kopo la damu na mimi niende nikapake. Malaika alikuwa anatafuta kabila au alikuwa anaruka kwenye damu? Misri angeokoka asingeokoka? Sema watu wa Mungu wenye haki wakiomba mbingu zinafunguka.
Oh yes.
Am I having a church in this place?
Oh yes.
Sema namba katika ulimwengu wa kiroho ina sababu.
Namba katika ulimwengu wa kiroho ina sababu.
Wawili au watatu, 500, 1000, kama hivi tulipo sasa hivi hapa, Maombi tutakayoyapiga hapa yatamtoa Petro fulani, yatamtoa familia fulani, yatatoa nyumba fulani, yataikomboa afya fulani, yatakomboa nyumba fulani, yatakomboa ndoa fulani, yatakomboa maisha fulani.
Wawili au watatu, 500, 1000. Yes. Aha. Aha.
Ikiwa watu haya, njooni tusemezane, njooni.
Power.
Ya mwisho kwa leo, namba 3 andika, alafu nitairuka sitaieleza. Namba 3 andika, mtu aliyesimama kwenye nafasi ya wazi. Mtu mmoja aliyesimama kwenye nafasi ya wazi ni ile Habakuki sura ya 2 mstari wa 1. Habakuki anasema, lakini mimi Habakuki nitasimama katika zamu yangu. Taifa linaangamia, hali ni mbaya, mambo hayaendi, udhalimu umetawala, lakini sitakubali mambo yafe mimi nikiwepo. Nitasimama, nitasimama, nitasimama. Adui amekusudia mabaya, nitasimama kwenye zamu yangu. Shetani anataka kufanya uharibifu, nitasimama kwenye zamu yangu. Sitakubali mambo yaharibike mimi nikiwepo. Haya, baya, baya, baya. Sema popote nilipo nasimama kwenye nafasi ya kikuhani na kifalme katika ulimwengu wa kiroho. Uharibifu hautatokea mahali mimi nilipo. Shetani hataongea mahali unapoongea. Shetani hapa hatatembea mahali unapotembea. Shetani hatatawala mahali unapokaa. Shetani hatasimama mahali ulipo. Yeye ni giza, wewe ni nuru. Ukitokea, sema nikitokea, giza linaondoka, usiku unakimbia, unakuwa asubuhi, inakuwa mchana.
Kwa mchana. Yes.
Mtu mmoja.
Power.
Mungu anaweza kuokoa taifa zima kwa sababu ya mtu mmoja. Mungu anaweza kuponya kizazi kwa sababu ya mtu mmoja. Maandiko yanasema kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu mzima, na kwa sababu ya mtu mmoja wokovu ukaja katika ulimwengu wote. Adamu wa kwanza aliileta na kuikaribisha na kuingiza mauti kwenye kizazi cha mwanadamu. Adamu wa pili akaja akafutilia mbali ule uharibifu na umauti ambao ulikuwa umwangamize mwanadamu.
Yes.
Sema mtu mmoja. Nasema mtu mmoja, Wafalme wa Kwanza 17, mtu mmoja aitwaye Mtishbi akasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Mambo hayaendi vizuri katika hii nchi, mimi nipo ninasimamisha mvua haitanyesha mpaka mambo yakae sawa sawa. Mtu mmoja aitwaye Samsoni akawaendea Wafilisti akawapiga kama mtu mmoja. Mungu akamuita Gideoni akamwambia, tazama wewe ndio utakayewaokoa watu wangu wa Israeli, utawaendea Wamidiani kama mtu mmoja.
Yes.
Sijaona kikundi cha watu, nimeona mtu mmoja. Musa akageuka akatazama yale maono. Sema mtu mmoja aliyegeuka akasimama kwenye nafasi, wokovu unaingia kwenye ukoo mzima.
Kwenye ukoo. I receive.
One person, one person is enough to stop the devil in the whole family.
Mtu mmoja. Mtu mmoja anatosha kumsimamisha shetani kwenye familia nzima.
One person is enough to stop the devil in the community.
Mtu mmoja anatosha kumzuia shetani kwenye jamii.
One person is enough to do things that they failed the whole generations.
Mtu mmoja anatosha kufanya vitu ambavyo vilishindikana kizazi kizima.
Sema Mungu, niko hapa, nitasimama kama mtu mmoja kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema.
Mungu, niko hapa, nitasimama kama mtu mmoja kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema.
Mtu mmoja ni mimi.
Mtu mmoja ni mimi. I receive.
Uko hapa sio tu tukuombee, ila uko hapa ili upokee uwezo wa kuwa jeshi kama mtu mmoja, lakini nyuma yake liko jeshi la Bwana katika ulimwengu wa kiroho. Ukapeleke wokovu na uzima, baraka na neema. Yasiyofanyika yafanyike, yasiyowezekana yawezekane.
Ufalme umeingia mahali. Ukiingia mahali unasema ufalme wako uje mahali hapa. Ufalme wako umeingia mahali hapa. Ufalme wako umeingia mahali hapa. Ufalme wa shetani umenyamaza. Ufalme wa magonjwa umenyamaza. Ufalme wa kuzimu umenyamaza. Ufalme wa laana umenyamaza. Ufalme wa giza umenyamaza. Bwana atasikia kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimama kwenye zamu yake.
I receive.
Keti kidogo. Niko nazungumza na mtu fulani hapa. Sema ninakataa familia yangu nilivyoikuta sitaiacha hivyo. Ninakataa mji wangu nilivyoukuta sitauacha hivyo. Ninakataa taifa langu nilivyolikuta sitaliacha hivyo. Ninakataa kizazi changu nilivyokikuta sitakiacha hivyo. Nitasimama kwenye zamu yangu. Utaleta tofauti.
I receive.
Nasema utaleta tofauti. Nasema mwenye haki unakwenda kuleta tofauti. Mwombaji unakwenda kuleta tofauti. Mtu wa Mungu unakwenda kuleta tofauti. Mwana wa mfalme unakwenda kuleta tofauti. Ukiingia mahali ufalme wa Mungu unaingia. Mahali unapofungua kinywa chako, kinywa cha adui kitafungwa na kunyamaza kimya. Sema popote niendapo shetani ataondoka. Popote nisemapo na kunena hapo shetani atanyamaza. Popote niingiapo shetani atatoka. Popote nikaapo shetani ataondoka. Sitakaa na shetani. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Hakuna ushirika kati ya meza ya Beliali na meza ya Mungu aliye hai. Hapana ushirika kati ya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kuzimu. Hakuna ushirika. Sema mbingu zinasikia kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimama kwenye nafasi yake. Nauliza, huyo mtu ni nani? Na kukabidhi kitambaa kwenye ulimwengu wa kiroho cha kwenda kufuta machozi ya mataifa, kufuta machozi ya familia, kufuta machozi ya mji, kufuta machozi ya serikali, kufuta machozi ya mashirika ya umma, mashirika ya umma, taasisi binafsi, sekta binafsi. Pokea neema ya kitambaa cha kufuta machozi, machozi ya familia. Mungu akutumie ukafute machozi. Fungua kinywa chako sasa. Bwana akutumie ufute machozi ya taifa lako, ukoo wako. Toa sauti yako ukiomba. Toa sauti yako ukiomba. Toa sauti yako ukiomba. Sema katika jina la Yesu. Siku ya leo, siku ya leo ni siku maalum. Kilio changu, mateso yangu, dhiki yangu imesikiwa na inakomeshwa.
Nataka kuweka vizuri maisha yako na Mungu. Unatembea kwenye maisha ambayo unasema hapana, nataka niishi na Yesu vizuri, nataka nitembee kwenye haki, nataka nisimame kwenye haki, nitoke katika njia nilionayo nisimame kwenye njia ya haki ya kiungu, nitembee na Kristo Yesu. Nyosha mkono wako juu. Sawa. Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani ulioimwaga pale msalabani kwa ajili yangu na wote watakaoamini katika ulimwengu mzima ili waokolewe, ninakukiri kwamba wewe Kristo Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Saa hii ninajikabidhi kwako, nioshe moyo wangu, nisafishe nafsi yangu, niokoe moyo wangu. Siku ya leo ninaacha njia yangu ya uharibifu, ninarejea kwenye njia yako, kweli yako, neno lako, usafi wako, wokovu wako na uzima wako. Ninakataa, ninakataa leo hii kazi zote za adui shetani na mambo yake yote ninayapinga mbele za wanadamu, ili na wewe unikiri na kuyapinga mbele za Baba yako wa mbinguni na malaika wake. Katika jina la Yesu, mimi ni wa Mungu. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha haki cha uzima wa milele. Jina langu na kumbukumbu langu limefutwa kwenye kitabu cha uharibifu na mauti na hukumu. Kuanzia sasa mimi ni mwenye haki wa Mungu, nitaishi kwa imani, kwa imani nitabarikiwa, kwa imani nitatembea hata siku nitakapoingia katika mbingu kwa uzima wa milele. Sitarudi nyuma. Roho Mtakatifu wa Mungu, nisaidie, ingia maishani mwangu, tembea na mimi, ishi na mimi, kaa na mimi, enda nami kuanzia leo siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Kuna yale mambo 7 yanayoisumbua familia. Nilikuagiza uniandikie, nataka tuyashughulikie. Vile vilio 7 vya familia. Chukua karatasi yake, kama ulikuwa hujaandika, kwa dakika moja, nakupa dakika moja. Wewe ni Mungu
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Bwana
usiyeshindwa,
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Bwana.
Inue juu. Sawa Bwana Yesu. Bwana, katika jina la Yesu nitendee kwa ukarimu. Mambo haya ni kilio kama kilichosikika cha wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 10, ukimwambia mtumishi wako Musa ya kwamba nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka, nami nimeshuka. Bwana, kilio hiki ukisikia leo. Baba, ulisema ya kwamba inuka Nenda kaongoza ibada ya kwamba nimesikia kilio cha watu wangu, nami najua mateso yao, vilio vyao, dhiki yao, shida yao na teso la si kitu mbele ya nguvu zako, si kitu mbele ya uweza wako, si kitu mbele ya mamlaka yako, si kitu mbele ya nguvu zako zisizo za kawaida. Yatateketezwa, yatayeyushwa, yatakwisha. Siku ya leo, mwisho wa mateso, mwisho wa kilio, mwisho wa huzuni, mwisho wa uharibifu, vifungo vya dhambi, vifungo vya dhambi, vifungo vya dhambi, ulevi, uharibifu, zinaa, tamaa mbaya, fikra chafu, roho ya upagani, roho ya upini, roho ya uharibifu, siku ya leo vitaanguka kama ilivyoanguka Yeriko. Umesikia kilio cha watu wako. Fungua kinywa chako usinyamaze. Shalagados, yegedez, yegedez, yegedegedos, ikalanto lobadish, yakalaka talabas. Ndivyo alivyofanya Hezekia, akayainua mashtaka, akainua vile vitisho, akainua ule waraka, akauinua mbele za Bwana akiwa pale hekaluni. Mungu akafanya jambo, Mungu akafanya jambo, Mungu akafanya jambo. Adui akaangamizwa bila kupeleka jeshi, adui akaangamizwa bila kuwa na silaha za vita, adui akaangamizwa bila farasi, bila magari, bila fedha. Adui akaangamizwa kwa upanga wa malaika wa Bwana. Kama moto ule unavyowashwa na kuteketeza utesi wa familia yangu, ndivyo katika ulimwengu wa kiroho moto huo ulivyowashwa na kuteketeza uharibifu.